Tarime, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ni moja ya wilaya sita zinazopatikana mkoani Mara. Ina jumla ya eneo la kilomita za mraba 1636.9. Kuna ule utani wa Kitanzania na ule utani kwa mkoa wa Mara na Tarime yenyewe. Watakwambia sasa unaingia mkoa wa Mara ama sasa unaingia Tarime. Karibu tuingie Tarime wote kwa pamoja. Wilaya ya Tarime inapakana na wilaya za Transmara, Kuria na Migori za nchini Kenya upande wa kaskazini na mashariki mtawalia. Serengeti ni jirani yake upande wa mashariki. Wilaya ya Rorya iko magharibi yake na Musoma upande wa kusini. Tarafa 4, kata 26 na vijiji 88 huunda wilaya hii. Lango la kaskazini kuingia hifadhi ya taifa Serengeti liko wilayani Tarime. Ni eneo la Lamai ambalo ni sehemu ya hifadhi hii adhimu linalochukua kilomita za mraba 270 za wilaya yote. Asilimia 70 ya eneo la hifadhi ya taifa Serengeti liko mkoani Mara. Halmashauri ya wilaya ya Tarime ilianzishwa mnamo Januari mosi mwaka 1984 chini ya kifungu cha 8 na 9 cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya ya mwaka 1982. Zamani wilaya hii ilijulikana kama North Mara District. Wenyeji wa wilaya ya Tarime ni Wakurya na Wasimbiti. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tarime na jumla ya watu 537,891, Tarime mji ikiwa na wakazi 133,043 na halmashauri ya wilaya ikiwa na watu 404,848 na kuifanya kuwa wilaya yenye watu wengi zaidi kuliko wilaya nyingine zote za mkoa wa Mara. Shughuli kuu za kiuchumi hapa ni kilimo, ufugaji, uvuvi na kwa kiasi kikubwa uchimbaji madini, hasa eneo la Nyamongo na maeneo mengine yenye utajiri mkubwa wa madini ya dhahabu. Naam, mtazamaji wa TBC, umewahi kuona taa za kuongozea magari ama vyombo vya moto barabarani katika barabara ya vumbi tunayoitazama? Unaweza ukashangaa sana, lakini mshangao wako usiwe mkubwa sana, ni kwa sababu maalum. Eneo hili tunaambiwa entering private road, mashine za uchimbaji zinakatisha, mining mobile equipment crossing. Ndio maana taa zile zinaonyesha kwamba kwa juu upande wetu ambao nimesimama hapa mimi, upande wangu wa kulia kuna mgodi wa Nyamongo. Eneo linaitwa Nyabilama upande wa kwanza wa mgodi, lakini kuna upande wa pili ambapo mashine ama mitambo inapita, nako ni eneo la Nyamongo lote, mgodi ambao ni maarufu kabisa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzalishaji wake wa dhahabu tunafahamu wote. Karibu katika kipindi hiki tupate kumulika ya barabara hii ya vumbi unayoitazama ni kutoka Tarime mjini kuelekea Mugumu Serengeti katika mkoa wa Mara. Naam, Tarime ina mengi ajabu: kilimo cha ndizi, parachichi, mahindi, viazi na mazao mengine mengi. Lakini mbaraka wa udongo wa volkano, misimu miwili ya mvua kwa mwaka ni hali ya hewa rafiki kwa uzalishaji wa kahawa aina ya Arabica. Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa kahawa Tanzania TACRI, kahawa ya Tarime inalishika soko la dunia kwa sababu ina ladha halisi, yani natural taste, kwa sababu ya wakulima kutotumia ama kutumia kidogo sana viuatilifu. Barabara hii ndiyo njia pekee nafuu inayoziunganisha wilaya za Tarime na Serengeti. Umbali wake zaidi ya kilomita 87. Wakulima wanaitegemea kusafirisha mazao yao ikiwemo ndizi na mengine adhimu tajwa hapo juu.
Kama hali ya mvua tunapata shida sana kwa sababu hata usafiri wetu kuja kufika sehemu husika nakuwaga ni shida sana, ni changamoto. Lakini sasa ikitengamaa bado tutaona ni jambo la heri sana.
Ilikuwa miaka ya nyuma ulikuwa unateseka kutoka nyumbani mpaka unaenda mpaka kule chini, lami ingekuwa haijafika hapa, lakini sasa hivi tumeona angalau angalau kidogo mwangu umeingia vijijini huku sasa.
Mvua ikisha nyesha tu huwezi kupitisha baskeli kama hapo ina mzigo. Kwa hiyo afadhali sasa hivi, lakini wenzetu kuanzia Nyamuigura kwenda Rozana, Kemakorere, Nyarero hadi Nyamwaga wanateseka sana, kwa maana mvua ikiwa imenyesha wanaandizi kama zile zilizopita, inakuwa ni vigumu sana kufika Tarime. Anaweza akaamka saa 12 akaja akafika kule saa 4 kwa ajili ya changamoto za barabarani.
Pita spidi naweza nikaumia kwa sababu ya breki, sababu kuna viraka viraka vingi hapa, ukishapiga na nanili na yumba kidogo tunaanguka. Tungependa yote ifanane ili isiwe na nanili vidogo vya kutumiza, sababu ukishapiga kama breki kama hauna unaanguka.
Ujumla mvua ikinyesha hata magari ya kwenda Serengeti, Mugumu, Arusha waga yapitiki mpaka yazunguke Nyancha, Bakenye na Sirari. Kiujumla barabara ni mbovu, mvua ikinyesha gari hazipitiki.
Tarime pia ni njia ya kuelekea nchini Kenya. Ni mwendo wa kilomita 20 tu kufikia mpaka wa Sirari. Hifadhi ya Maasai Mara nchini Kenya ni jirani na hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa Tanzania. Watalii watokao Kenya wengi hupendelea kuunganisha hadi Serengeti. Njia yao ni barabara ya Tarime Mugumu Serengeti ama uwanja mdogo wa ndege wa Magena, yani Magena Airstrip.
I guess if the road was really good road and quite quick,
Kama barabara ni nzuri na zinatuwezesha kusafiri haraka, tungependa kuona makazi ya watu, maisha ya watu, shughuli zao, rangi mbalimbali tunapokuwa njiani, lakini kama barabara zina mashimo, vumbi na tunaenda taratibu, kwa kweli inachosha sana.
then drawn out journey, it gets a bit tiring, I guess, by road.
Kwa kawaida ili hapa ni swala la utalii. Kwa hiyo unapokuwa unasema private airstrip, ama hapo ina maana kuna utofauti kidogo kulingana na ile title. Kama uwanja ni mkubwa una title yake, na uwanja kama ni mdogo pia unakuwa na title yake. Kwa hiyo kwa muonekano kama huu hapa kidogo, kwa upande wa kama kampuni waliona inapendeza kuweka kitu ambacho kinakuwa kina mvuto kuwa kama utofauti kwa upande wa wageni, kwa sababu wamezoea huko wanakotoka kuona viwanja vizuri ambavyo vina lami na vinakuwa vina mazingira ya kisasa zaidi. Kwa wanapokuwa wanakuja kwa upande wa Afrika, kampuni imeona ifanye angalau kama kuwakaribisha kuona uhalisia wa utalii ambao wanaenda kuufanya, kwamba unaanzia hapa alafu wanaenda pia kupata vitu vya ziada huko ambapo wanaelekea.
Kitanda usichokilalia ni vigumu sana kuwajua ama kuwafahamu kunguni wake, Waswahili walibainisha. Kampuni za kuongoza watalii zinaifahamu barabara hii.
Kwa uzoefu tulionao, tunakutana na changamoto mbalimbali za barabarani. Hususan tunakutana na changamoto kama za breakdown. Unakuta umetoka zako Arusha, unaelekea Tarime kupokea wageni, alafu inatokea unapata breakdown. Kwa hiyo inaleta sura ambayo sio nzuri, kwa sababu hiyo itasababisha kampuni kuingia hasara na pia kuchelewa kupokea wageni. Inatusababisha tuendeshe muda mrefu na kupoteza muda na pia kuchoka, maana barabara ikiwa sio nzuri kwa kweli tunachoka sana.
North Mara Gold Mine, mgodi wa dhahabu eneo la Nyamongo, ulianza shughuli za uzalishaji wa kibiashara mwaka 2002.
Mgodi huu unaendesha shughuli zake kwenye eneo la Gokona na Nyabirama. Mgodi una uwezo wa kuzalisha tani 8,000 za madini kwa siku moja kwa mujibu wa tovuti ya mgodi huo. Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Madini ya mwezi Machi 2022 kuhusu makusanyo ya mapato mengine ya kodi ya serikali, North Mara Gold Limited ama mgodi wa Nyamongo kwa wengi, ilizalisha asilimia 19 ya dhahabu yote nchini, ikitanguliwa na Geita Gold Mining Limited yani GGM yenye asilimia 34 na wachimbaji wadogo ambao kwa ujumla walichangia asilimia 30. Wakazi wa Nyamongo hapa wana bajeti za maendeleo ya kila siku mioyoni mwao.
Barabara kweli ni mbovu. Wewe unanunua tairi mpya, kitoka Sirari ukifika Mugumu naenda kununua nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na sisi mtuangalie
Natumia muda gani kutoka Tarime mpaka Sirari kwa barabara hii?
kutoka Tarime mpaka Mugumu, badala ya kutumia hata lisaa tufanye tu sali moja tu, lakini baadaye tunazidisha mpaka masaa 3 kulingana na barabara mbovu, mashimo, mawe.
Mvua kazi ikinyesha sana magari yaga yanachelewa sana kufika hapa kutokana na wasafiri wanaenda Arusha. Yanaweza kapita saa 3 saa 4. Yaani inakuwa changamoto sana. Barabara yani inakuwa kama serikali imetusahau. Tuwezi kulaumu serikali yetu, inawezekana labda wasimamizi waliopewa kuendeleza miundombinu hii ndio wamekuwa wadhaifu kutokufuatilia. Lakini kama umepewa usimamizi huu na unafuatia, nadhani barabara ingekuwa imeshaisha bro.
Tangia uhuru hii barabara hawaijali. Wakati barabara mimi kwani kwa mtazamo wa kitaifa, hii barabara inaingiza taifa hela nyingi sana. Watalii wanapita hapa, watalii wanatoka Kenya wanaenda Serengeti. Madini yako Nyamongo mengi ya dhahabu. Dhahabu inachimbwa hapa, serikali inakula kodi, lakini tunashangaa barabara, huduma za jamii, barabara, maji bado ni zero.
Sisi wenyeji wa kijiji cha Kiwanja tulibomoa wenyewe kwa hiari, maana walitupa siku 30 na tumebomoa nyumba zetu mwezi wa 3. Tunaitamani sana kwa sababu kuna sehemu zingine huko Nyamwigura kipindi cha mvua ikianza kunyesha watu mnaweza mkakaa siku 2 pale, mabasi hayapiti, mna gari ndogo hazipiti. Kwa hiyo barabara ya lami ikija vile vile inatunufaisha na sisi. Tunafika kwa wakati na hatupati shida njiani.
Madiwani wa kata zinazozunguka eneo hili nao wana jambo lao.
Kwa barabara inayotoka Tarime mpaka Serengeti, kwanza kabisa mimi nitoe shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kitu cha muhimu sana. Hii barabara katika ilani ya chama imepita karibu misimu miwili, wanatuambia itatengenezwa, lakini ikawa inapita. Tunamshukuru rais huyu kwa kuiweka kwenye bajeti yake, na imeanza awamu ya kwanza tumeiona kilomita 25 ambazo zinaanzia Tarime mpaka hapa Nyamongo, mwanzo wa lami unapoona hapo inaishia kilomita 25. Lakini kikubwa niseme mkandarasi kazi anaifanya kwa taratibu sana. Kama mlivyotembelea Nyamongo, umeona kuna magari mengi sana na watu wameyapaki na shughuli hazifanyiki. Mvua ikinyesha pale barabara haipitiki, basi zinakwama zinazotoka Mwanza kuja Nyamongo. Kwa hiyo niombe sana mkandarasi aongeze spidi. Hizi ni kura za Chama cha Mapinduzi, watu wanazisubiria sana hii barabara kuona imekamilika ili waweze kukiamini Chama cha Mapinduzi na serikali yetu.
Yaani barabara ni muhimu sana hii, na imechelewa kama ninavyoona mimi. Imechelewa sana kwa sababu wananchi wanagharimika sana. Yaani barabara hii kutumia kutoka hapa kwenda Tarime tunatumia takribani masaa mawili au lisali moja na kitu kwenda Tarime mjini. Sasa ukitumia lisali moja na kitu, maana yake unaharibu gari, lakini ni pia hata na mafuta unaharibu. Maana yake uchumi wetu unaendelea kushuka kwa sababu ya kutumia gharama kubwa ya uendeshaji kwenda mjini na kurudi. Sasa kwa namna moja au nyingine, barabara hii ikikamilika, maana tutatumia muda mfupi, tutapunguza muda wa kwenda mjini, wa kwenda wilayani na kurudi. Kwa hiyo natamani sana kama barabara hii ikikamilika, huenda sisi tunaweza kunufaika na vitu vingi. Ukitoka kwenda Serengeti, hapa pana ni njia ya watalii wanapopita kwenda Serengeti. Kwa sababu hiyo, hapa tunaweza kutengeneza vituo. Sasa kwa sababu hakuna barabara, watu wanapata shida, maana yake watalii wengi wanapitia Kenya kuingia Serengeti, wanapitia Arusha kuingia Serengeti kwa sababu huko kuna lami. Kwa hiyo tunatarajia hii lami ikikamilika inaweza kutusaidia watalii ambao kimsingi Mheshimiwa Rais anawatafuta, basi wanaweza kupita barabara hii, tukatengeneza vituo na sisi tukapata manufaa kutoka kwa hawa watalii wanaopita.
Mwita Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, anajua mbichi za barabara hii jimboni kwake, anazingoja mbivu.
Barabara hii pia ni muhimu kwa sababu inaunganisha kati ya wilaya ya Tarime na wilaya ya Serengeti. Huko kote mlikopita kutoka Tarime mjini kwenda mpaka Nyanungu mpaka Kibaso kwenda Serengeti, mvua ikinyesha eneo hili huwa hali ni tete kweli kweli. Hata ukiwa na pikipiki lazima upaki mpaka baada ya muda fulani uweze kupita. Kwa hiyo tunatumia hapa siku mbili tatu kusafiri au masaa mengi sana kwa siku kwenda mjini kupata huduma. Na hakuna namna nyingine kupata huduma za kijamii, lazima uende mjini, ndio makao makuu ya wilaya ili kuweza kupata huduma. Kwa hiyo imekuwa ikiuliziwa karibu vipindi vyote vya bunge ambao walikuwa katika eneo hili. Bahati nzuri wakati nikiwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, nilipeleka maombi serikalini, tukaongea na mheshimiwa waziri wakati huo, lakini pia mheshimiwa rais Mama Samia akaridhia kwamba barabara hii tangu mwaka jana ianze ujenzi, na tangu mwaka huu ianze ujenzi angalau kwa awamu. Kipande kilichoanza kujengwa ni kuanzia eneo la Mgabiri ambako ni Tarime mjini kwenda mpaka Kwinogo Nyamongo kwa urefu kilomita 25. Na mkandarasi hapa ni Nyanza Works Company ndio anafanya kazi hapa, na walianza vizuri tangu mwanzo, na wananchi kwa kweli wameitikia vizuri sana katika eneo hili. Na hata tulipokuwa tunapanua maeneo haya, kadri unavyoona kwamba kuna watu walikuwa wamejenga, tulifanya mikutano ya kisiasa, tukawaelezea kwamba hii ni tunu ambayo Mheshimiwa Rais ametutunuku sisi watu wa Tarime vijijini, na itakuwa ni barabara ya kwanza ya lami katika jimbo langu. Hakuna barabara nyingine ya lami ambayo imewahi kujengwa hapa. Kwa hiyo wananchi wenyewe waliridhika kuvunja nyumba zao, kuondoa mazao, kuondoa miti na vitu mbalimbali ili tuweze kuweza kupanuzi kupata zile umbali ambao wanatakiwa. Na hilo lilifanyika eneo lote ile barabara kutoka hapa mpaka kule Kwinogo, na hakuna kelele. Na tumekubaliana pia kwamba awamu ya pili inayokuja ambayo ni takriban kilomita zaidi ya 68 itabidi toke Kwinogo mpaka Mugumu mjini, ambao pia umeshapata mkandarasi, wapo kwenye hatua za mwisho kabisa kusaini mkataba ili mkandarasi aanze kujenga eneo hilo, ili sasa tupate urefu wote kilomita 86 kutoka Tarime mjini kwenda mpaka Mugumu, na kwa hiyo tu tumeunganishwa kati ya wilaya ya Tarime na wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo kwa maana ya ujenzi unaendelea. Sasa ziko changamoto hapa. Ya kwanza ni kwamba eneo letu lina mvua sana. Sisi hapa tunapata mvua mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo kunakuwa na mvua nyingi, na wakati fulani barabara hii mkandarasi anakwama kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo wakati mvua inanyesha kumekuwa na malalamiko ya wananchi kwa maana ya abiria, lakini pia na wale watu ambao wanafanya kazi ya kusafirisha mazao na watu kutoka maeneo mbalimbali jimbo langu kwenda Tarime mjini kwamba wanakwama. Niliwahi kuuliza pia habari ya diversion, wakaniambia hawakuweka kwenye mkataba diversion proper ya pembeni. Kuna ile ambayo wanajenga barabara ambayo ni diversion, kwa hiyo maana magari yote yanapita pembeni ili kazi hapa za ujenzi ziendelee. Hapo walichokubaliana ni kwamba diversion, kwamba wakati fulani magari yatatumia barabara yenyewe inayoendelea kujengwa, au wakati fulani wataweka pembeni utaratibu. Lakini tulikubaliana kwamba pamoja na yote hayo, of course ni pungufu, pamoja na yote hayo tulikubaliana kwamba ni muhimu sana mkandarasi wakati wote wa ujenzi ahakikishe kwamba hakuna magari yanakwama na watu wanapita bila shida mpaka ujenzi utakapokamilika, ambao mkataba unasema mpaka Januari mwaka 2024 ndio matarajio barabara hiyo imekamilika. Kwa wakati wa mvua wanapata changamoto ya ukwama na kuacha kabisa ujenzi. Changamoto ya pili ambayo ipo hapa ni upande wa serikali, kwamba mkandarasi anafanya kazi, yupo site, ingewezekana akafanya kazi masaa 24 kwa baadhi ya maeneo, na ingewezekana pia akaongeza timu nyingi za ujenzi. Utaona sasa hivi kuna baadhi ya maeneo anafanya ujenzi, baadhi ya maeneo yamesimama kwa sababu nguvu za fedha hana. Taarifa ambazo nazo na nimeuliza swali bungeni, kwenye bunge ambalo limeisha juzi, kwamba Januari, Oktoba 2022 aliweka certificate ya kuomba fedha milioni 871 hajalipwa. Lakini akaraise certificate ya pili Januari 2023 milioni 841 hajalipwa. Lakini pia mwezi Oktoba mwaka huu 2023 akapeleka maombi ya kulipwa shilingi bilioni 1.6 hajalipwa. Na hapa nilipozungumza hapa nimeongea na engineer wa TANROADS mkoa Mara, akaniambia mmeenda kufanya mahojiano kwake, lakini mpaka sasa kama mtendaji mkuu wa TANROADS mkoa wa Mara huyu mkandarasi hajalipwa. Maana yake ni nini? Moja ni kwamba hii barabara itachelewa kukamilika kwa wakati. Jambo la pili, maana yake gharama za ujenzi zitaongezeka. Na jambo la tatu, ina maana ataleta madai kwamba wamecheleweshwa ujenzi, kwa hiyo ataleta madai ya kulipwa fedha ya ziada ili kazi ikamilike, lakini pia atapeleka madai ya kuomba extension of time, maana yake kuongeza muda. Hizo gharama zote zitakuwa ni gharama za serikali. Sisi tungetamani malipo yafanywe na serikali haraka kadri ambavyo wamekubaliana kwa mujibu wa mkataba, na mkandarasi afanye kazi ikiwezekana masaa 24, na ikiwezekana pia aongeze timu katika portion mbalimbali ili Januari mwakani barabara hii ikamilike, ili adha Iwe sasa ni historia. Na kwa kufanya hivyo watakuwa wamewatendea haki sana watu wa Tarime mjini, watakuwa wametengeneza hapa kura za Mama Samia, watakuwa wametengeneza kura za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu uchaguzi mwakani 2024 serikali za vijiji. Hii barabara inaanza kata yangu ya Binagi kwenye jimbo hili, maana yake inahudumia kata ya Binagi. Hii barabara inahudumia kata hii ya Nyalelo, hii barabara inahudumia kata ya Nyamwaga, barabara hii inahudumia kata ya Kibasuka, hii barabara inahudumia kata ya Kemambo, itahudumia Kemambo, itahudumia pia hizo kata huko juu kote tarafa ya Ingwe, na inaenda mpaka Nyakonga, inaenda mpaka Kanyange, inaenda mpaka Nyansincha. Kwa hiyo utaona kwamba ni barabara muhimu kweli kweli.
Mamlaka ya kupeleka heri itarajiwayo na wananchi wa Tarime na Mugumu ipo mikononi mwa wahandisi hawa.
Mpaka sasa hivi tuko 20%. Tuna kilomita 11 za tabaka la juu la G16 na tumeanza C1 ambayo ni ile tabaka ambalo linachanganywa na simenti. Tuna kilomita 2.5. Nyingine ndo tumeanza mbele kuanzia kilomita 26 kwenda mbele, tunaendelea na structures ambazo ni makaravati na kufanya clearing and grabbing, kwa sababu huku sasa tunamalizia earthwork. Tunategemea baada ya mwezi huu tutaanza na earthwork zinazoendelea mbele.
Joshua, kuna wananchi wanapokuwa wanatazama ujenzi wa barabara unavyokwenda, kuna wengine hawajafikiwa, kwa mfano kuelekea Nyamongo, lakini hapa Nyamwaga kurudi huku mjini kidogo wanaona kama kuna uafadhali. Kwa wale ambao hawajafikiwa wanaona kama mwendo ni wa taratibu sana. Ni nini kinaendelea?
Ni kweli, kwa sababu mkandarasi programu yake kubwa ni kwamba aanze amalize kipande cha kuanzia hapa tulipoanzia mpaka Nyamwaga, ndio aendelee na kile kipande cha mbele. Shida kubwa imekuwa ni kwamba kuna changamoto. Kwa mfano mwaka huu kumekuwa na mvua nyingi ambazo zimefika mpaka mwezi wa 5 wa 6, pia tulikuwa tunapata shida ya mvua. Na cha pili ni kwamba kidogo tunaiomba serikali iwe inaharakisha kumlipa mkandarasi. Anaonekana nguvu yake kidogo imeanza kupungua tofauti na mwanzo kutokana na malipo.
Matarajio ya kukamilika kwa barabara hii kama ulivyosema awali, iwe ni Januari mwaka 2024. Kuna uhakika kwamba wananchi wanaweza kuwa wanaipitia ifikapo mwaka kesho mwezi Januari?
Kiuhalisia tunaweza kusema kipande cha kuanzia Mogabiri mpaka Nyamwaga uwezekano mkubwa upo, lakini kile kipande cha kuanzia Nyamwaga mpaka Nyamongo hakiwezi kukamilika kufikia Januari kulingana na matatizo niliyoeleza hapo awali ya mvua na swala la malipo.
Tunafahamu pia kwamba wilaya ya Tarime ni tajiri wa mvua. Mvua zinanyesha sana na mara mbili kwa mwaka na huo ni kubwa. Kuna hatua gani ambazo zinaweza kuwekwa mezani watu wakafahamu mkandarasi sasa licha ya mvua ataendelea kufanya ujenzi akiendana na hali ilivyo?
Ni ukweli kuna kazi ambazo wakati wa mvua huwa tunajitahidi kufanya, kwa mfano hizi za structure, makaravati, mifereji, zege, hivyo vitu huwa vinaendelea, lakini kiuhalisia wakati wa mvua ni ngumu kufanya earthwork, madongo ambayo yakishanyeshewa na mvua lazima uanike, ufanyeje. Kwa hiyo huwa hatusimami kusema ukweli wakati wa mvua, tunaendelea kulingana na kazi ambazo tunaweza kuzifanya wakati kipindi hicho.
Kwa upande wa mkandarasi anayetekeleza mradi huu ni kampuni ya Kizalendo inaitwa Nyanza Roadworks. Inatekeleza mradi huu kwa gharama ya shilingi bilioni 34.662 na mhandisi mshauri anayesimamia ujenzi wa barabara hii ni kampuni pia ya Kizalendo inaitwa Advanced Engineering Solution kwa kushirikiana na kampuni ya JMK International. Kampuni zote hizi zinatoka Tanzania. Mradi huu tangu umeanza mkandarasi sasa hivi ameshafikia 20%. Na mradi huu unajengwa kwa kiwango cha lami. Utakapokuwa umekamilika utakuwa na mitaro, kutakuwa na taa, na taa zitawekwa kwenye vijiji vya Nyamwigura, Kemakolele, Nyalelo, Nyamwaga, Nyabigena na Kwinogo. Kwa hiyo mradi unajumuisha kuweka taa pia. Kwa hiyo wananchi wa maeneo yale, senta zote ambazo barabara inapita, Kutakuwa na taa. Na mradi huu utakapokuwa umekamilika, utakuwa kama nilivyosema awali, utakuwa ni kichocheo muhimu sana kwa wananchi kwa maendeleo yao, kwani sasa hivi wananchi walikuwa wanapata adha kubwa sana kabla barabara haijajengwa. Eneo lile ni la udongo ambao unateleza sana. Kwa hiyo hata tulivyokuwa tukifanya matengenezo, inafanya matengenezo baada ya muda mfupi barabara inaharibika. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana kwa wananchi, na mara nyingi mazao mengi yanatoka kule maeneo ya Nyamwaga kuja mjini. Kwa hiyo wananchi walikuwa wakipata shida kubwa sana kabla hii barabara haijajengwa. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa fedha na barabara inaenda kujengwa na kero ya barabara hii inaenda kuisha. Lakini sio barabara hii tu, pia awamu ya pili inaenda kuanza kuanzia Nyamongo kwenda Mugumu kilomita 61 na yenyewe inaenda kujengwa. Taratibu za kumpata mkandarasi zimekamilika, sasa hivi tunasubiria tu taratibu zikamilike ili mkataba uweze kusainiwa. Mkataba ukishasainiwa kazi itaenda kuanza. Kwa hiyo barabara yote kuanzia Tarime mpaka Mugumu itajengwa kwa kiwango cha lami. Kuna kipande hiki cha kuanzia Tarime mpaka Mogabiri kilomita 9 chenyewe hakijajengwa, kwenye awamu ya pili kitajengwa. Kwa hiyo lami iliyopo pale sasa hivi itaondolewa, imeshachakaa, kwa hiyo itajenga barabara upya. Kwa hiyo wananchi wa Tarime wasio na wasiwasi, pia eneo lile la kuanzia Tarime mpaka Mogabiri barabara ile itajengwa upya kwa lami. Wamekuwa wakiuliza sana kwamba mbona mkandarasi ameruka ameenda kuanzia mbele. Hapana, kwa awamu ya pili tutaanzia hapa Tarime mjini kilomita 9, baadaye tunaenda kuanzia, mkandarasi ataanzia tena Nyamongo kwenda hadi Mugumu. Jumla ya kilomita 61 zinaenda kujengwa.
Hata kilomita moja huanza na hatua moja. Kilomita 87 za mwendo wa Tarime hadi Mugumu Serengeti palimojaa fursa adhimu za kiuchumi zilizomulikwa. Tegemeo la maendeleo zaidi ni barabara hii. Tarime inangoja kwa hamu na ghamu. Hadi wakati mwingine, karibu Tarime.